Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu, kabla hatujaanza darasa yetu ya leo na hadithi za leo, ni vizuri tukapitia kidogo hali ambayo sasa hivi ipo duniani. Sote tunaelewa kwamba kuna ndugu zetu ambao wamekumbwa na tatizo kubwa la tetemeko la ardhi Suria na Turkia, na mpaka hivi tunavyozungumza idadi inazidi kupanda na imeshavuka 20,000, 21 na kuendelea. Tetemeko hili la ardhi ambalo limetokea, kwa wataalamu wanasema ni kubwa, ambalo halijawahi kutokea katika siku za huko nyuma. Wengine wanasema takriban yani miaka 100 iliyopita haikuwahi kutokea tetemeko lenye ukubwa au lenye uzito wa 7 point something hizo, isipokuwa ni miaka mingi sana. Na kwa wale ambao wanafahamu matetemeko ya ardhi, ukisikia tetemeko lina hizo nukta hizo, subhanallah, ni tetemeko kubwa sana. Sasa ndugu zetu wamepatwa na mtihani huo, na sisi kama Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia hakika Waislamu katika kupendana kwao, kusaidiana kwao, kuoneana kwao huruma ni kama kiwiliwili kimoja. Idha ishtaka minhu udhu tadaa lahu sairu ljasad bisahri walhuma, kiungo kimoja kikiumwa basi mwili mzima unapatwa na maumivu. Huu ni mfano ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam amefananisha umma wa Kiislamu unavyotakiwa kushikamana katika wakati wa matatizo. Sasa ndugu zetu wamepatwa na matatizo kama haya, ilikuwa ni jukumu letu sisi kama Waislamu kuangalia tunawasaidia vipi kwa hali na mali, kuwachangia kilicho nacho, kwa sababu kutoa ni moyo na wala si utajiri. Lakini kama tumeshindwa kabisa, basi ni muhimu sana kuwaombea dua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awahafifishie yale ambayo yamewasibu na aweze kuwapa subra wale ambao wamepatwa na misiba na kufiwa na watu wao wa karibu. Lakini kabla hatujaombea dua hapa kwa pamoja, tunapata mafundisho vile vile katika tetemeko. Fundisho la kwanza ni kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuambia katika Qur'an, idha zulzilatil ardu zilzalaha, sawa, ardhi inapoleta mtikisiko wake. Akaelezea mtikisiko wa ardhi jinsi ambavyo milima itasambaratika. Lakini aya nyingine Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuambia siku hiyo, yauma yafiru almar'u min akhihi, siku ambayo mtu atamkimbia ndugu yake, wa ummihi wa abihi, atamkimbia mama yake na baba yake, wa sahibatihi wa banihi, na atamkimbia kipenzi wake, mtoto wake na watoto wake. Kwa nini? Likulli mri'in minhum yaumaidhin sha'nun yughnihi, kila mmoja miongoni mwenu siku hiyo atakuwa na jambo linalomshughulisha. Wakati nafuatilia yale matukio na watu wanavyohojiwa, mzee mmoja, si mzee sana, ni mtu wa makamu tu, amejikuta yeye, maana tukio limetokea katika salati alfajr, yani salati alfajr. Yeye alikuwa nyumbani kwake na familia yake, lakini wakati tetemeko linaanza hajijui amefikaje nje. Lile gorofa lao limeanguka, yeye yuko barabarani analia, shekhe, vipi sasa yangu yote iko ndani kule. Wewe ulikuwa umeenda wapi? Sasa mimi nilikuwa ndani. Umetokaje sasa sijui, nilivyoanza tu nimekimbia nimejikuta niko nje. Hiyo inatukumbusha maneno haya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alikuwa na mke wake ndani, ana watoto wake na watoto wake wadogo, na bila shaka anawapenda sana, lakini hakukumbuka kwamba nimbebe hata mmoja nitoke naye. Kwa sababu gani? Kila mmoja siku hiyo ana jambo linalomshughulisha. Sasa hiyo ni siku ya Kiyama ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala katika surati Al-Hajj anasema siku ambayo itakapofika hiyo siku ya Kiyama ni siku ambayo hata mimba za wajawazito zitaanguka kutokana na tikisiko wake. Utaona watu kama walevi, lakini sio walevi. Sasa hili tetemeko ni mfano mdogo sana, ni 0.0.0.0.0% ya tetemeko kubwa litakalokuja kutokea siku ya Kiyama. Lakini hili dogo na udogo wake, mtu kasahau familia yake yote yuko barabarani. Ndugu zangu, mimi ishawahi kunitokea, mimi wakati nasoma ilitokea tetemeko la ardhi. Halikuwa kubwa kama hili. Ilikuwa 4 point something au 5 point something. Tena kwa sekunde. Ilikuwa mchana majira ya saa alasiri takriban. Yaani kuna watu walitoka bafuni walikuwa wanaoga vile vile kama walivyozaliwa na wazazi wao, na amefika mpaka nje na hakuna mtu anamuona kama huyu bwana yuko uchi kwa muda, yani kutokana na nini? Na ile hauli, ukubwa wa tatizo. Ndugu zangu, tusikie tu kwenye vyombo vya habari, lakini usiombe tetemeko la ardhi likapita. Kwanza sauti inayotoka huwezi kuamini sauti, utaona kama ni sauti ya kiyama hivi, sababu miamba inapasuka. Watu wameshuka kutoka gorofa ya tatu, wengine wameruka dirishani gorofa ya tatu, wamefika chini amevunjika. Hajui, akiulizwa sasa, sijaelewa kwa nini nimeruka. Kuna mtu anawaambia mwenzake, hali ni mbaya. Sasa hii inatukumbusha, na Allah anatuletea hizi messages za kutukumbusha kwamba ndugu zangu, nyinyi mnajiona wajanja, lakini siku hiyo itakuwa ni siku nzito sana. Kwa fundisho la kwanza tunalipata kutokana na matukio haya yanaendelea. Lakini fundisho la pili limerushwa sana katika mitandao ya kijamii. Ni mama mmoja wa Kiislamu amefunikwa na kifusi na wale wamefanikiwa kumfikia. Sasa wanataka wamvute wamtoe. Anaambia subirini kwanza, msimtoe. Mama, inaweza katokea jambo lolote tena, kifusi kikaanguka ukaminywa zaidi. Sema hapana, sina hijab. Sina hijab. Sababu tetemeko limetokea, watu wamelala ndugu zangu kwenye vyumba vyao. Watu hawalali na hijab. Nguo aliyokuwa nayo ni ya kulalia. Lakini anafikiria sasa hii ni dalili ya uchamungu. Kwamba mimi nitatokaje? Yaani anataka kuokoa maisha yake. Angefika angefunikwa na mablanketi na nini, labda sekunde tu watu wangemuona, lakini still anafikiria kwamba nitatokaje bila hijab? Watu wataniona. Tafuteni nguo mniletee. Kweli watu wakatafuta nguo, fuatilieni kwenye social media mtakuta, wakamuingizia kwenye shimo akajifunika. Lakini leo wake zetu, mabinti zetu, mawaidha kila siku tunazungumza yanahusiana na hijab. Lakini wallahi anaingilia hapa, yanatokea hapa. Ndio anakuja na hoja za kishetani, unajua bwana, heshima iko katika moyo, haipo katika matendo. Hawa wanavaa hijabu ndio wa kwanza kwenye fulani fulani, sijui na hivi na hivi. Hizi zote ni hila na mbinu za kishetani kukuondosha katika kadhia muhimu. Lakini huyu mama amekataa kutoka, na kwa hiyo wamemletea hijabu, akajifunika, ndio akamvuta, wakamtoa. Sasa ni darsa ambalo tunatakiwa sisi tujifunze kutokana na zilzala hii. Kwa hiyo tuombee dua ndugu zangu, ndugu zetu ambao wamefikwa na huu msiba mzito, wameondokewa na ndugu zao. Tuombee dua wale ambao wametangulia mbele haki, tunahesabu kwamba wao ni mashahidi. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum wa akrim nuzulahum waghsilhum bilma'i wathalji walbard wa naqihim min alkhataya kama yunqqa athawbu alabyad min ad-danas. Allahumma in kana muhsinina fazid fi ihsanihim wa in kana musiiina fatajawaz an sayyi'atihim waghfir lana wa lahum birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma khaffif anhum az-zalazila wal fitan. Allahumma khaffif anhum az-zalazila wal fitan. Allahumma khaffif anhum zalazila wal fitan birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.